Lakini timu yake imemchukua. Lakini pia sisi tunamfanyia tathmini. Tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika. Hafiti kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Semaji, kuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Kupita na mtu.
kuomba kuhusiana na siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi kipite pale.
Hili
Watu wengine wanaona kama ni dhihaka kwa sababu mmewafunga mara ya tano mfululizo. Hebu lizungumzie hili.
hapana, sio dhihaka. Sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika. Na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio? Ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki nani mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndo wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama ni dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu tena na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumetuma hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya Wananchi. Lakini chini tuliweka kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja, kwamba sisi pia tuna tamasha, tunacheza tamasha lenu tu. Sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home and away tamasha. Yaani Tamasha Cup home and away. Either itaanza wiki ya Wananchi twende kwenye tamasha lao, au tamasha lao waje wiki ya Wananchi. Sisi tuko tayari. Tumewapa heshima yao kwa sababu tamasha ni timu kubwa na tumewaalika timu kubwa waje. Sijui mihofu inatoka wapi na hizi nadharia kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana. Na tunaamini hata hivi vikao mnavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wanajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndo itakuwa imepokelewa. Email ishafika kaka? Imepokelewa. Hajaenda kwenye spam, ile imefika, tumeiona delivery imeingia. Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja. Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kucheza nazo wiki ya Wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu, naye ajipime. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na nyie tunawaomba mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao hata kwa bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga, watujibu tu ile barua tunatumia kwenye email kwamba wanakuja au hawaji. Very simple.
Ally Kamwe, 80% usajili umekamilika, 85 umekamilika, lakini 85 hizo wachezaji ambao wanatakiwa muwabakize wana ugumu wa kubaki, kwa maana Pacome na Mzize na Maxi pia Nzengeli.
85.
Imekaaje?
Pacome na Max wana ugumu kubaki.
Ndio tuambie sasa.
Wewe umeuliza kwamba kwenye wachezaji wanaobakia Pacome na Max wana ugumu kubaki. Iko hivi ndugu yangu. Makombe aenda wapi tena?
Wanachukua wale wanachukua
Nani bwana? Kindoki. Ya 77. Hapo sawa, tuambizane ndugu yangu.
AI.
Mali za umma hizi bwana. Mtu naam.
Bado hajajibu swali, bado hajajibu.
Kuna swali huku nimeulizwa. Nitakuja huku. Kuna swali kaniuliza huyu bwana kwamba kumekuwa na ugumu kuongeza mikataba ya Pacome na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa taarifa ambazo huyu bwana yuko nazo. Unapotaka kujenga timu, na ndo uzuri Yanga ambao stage tumeipita. Sisi Yanga tofauti na wenzetu. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Hatujengi timu. Kuboresha timu maana yake ni nini? Unaangalia squad iliyokuwa nayo, wale ambao unaona hao wana mahitaji ya kubaki, unazungumza nao, mnafikia makubaliano, wanabaki. Unachukua baadhi Kuja kuongezea nguvu timu uliyokuwa nayo. Huko ndio kuboresha timu na ndio stage ambayo Yanga tuko nayo. Kuhusu Pacome, kuhusu Maxi, kuhusu Chama, kuhusu Aucho, kuhusu Mudathir, kuhusu Dickson Job. Hawa niliowataja hawa kwa haraka haraka wote mikataba yao imefanyaje? Imemalizika. Nimemtaja Aucho pia eh? Yes, wote hawa mikataba yao imemalizika. Kwenye zile asilimia 85 wako ambao tayari wamesha extend mikataba na wako ambao bado hawaja extend mikataba yao. Kwa hiyo hapo sasa ni akili kumkichwa ndugu yangu. Kwenye 85 wewe angalia. Tushamaliza.